Nikaendelea kumuuliza na kumwambia, wewe mpaka sasa unakiri mimba ni ya nani? Ameendelea kukiri mimba ni ya kaka yake mzazi wa kuzaliwa, lakini licha ya kushona ni kama vile ameharibika huko chini.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hivi karibuni tulikuletea taarifa ya binti anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 14, 15 hadi 16, mkazi wa mtaa wa FFU kata ya Muriti jijini Arusha, kubakwa na kuingiliwa kimwili na shemeji yake, mume wa dada yake. Taarifa mpya ni kwamba mara baada ya kufanyiwa vipimo vya ujauzito, binti huyo amekutwa ana ujauzito wa miezi kadhaa, lakini mimba hiyo inatajwa kwamba ni ya kaka yake mzazi. Kinachoumiza zaidi kulingana na vipimo vya wataalamu ni kwamba binti huyo alivyoingiliwa na kaka yake ambaye inaelezwa alimwingilia akiwa Moshi mkoani Kilimanjaro, alimuumiza, hali iliyopelekea binti huyo kuchanika sehemu za siri na kuharibika mpaka hivi sasa, kwani hakupata huduma yoyote ya kiafya inayostahili. Tumezungumza na binti mwenyewe akikiri kwamba ujauzito huo ni wa kaka yake, lakini pia tumezungumza na mtaalamu aliyemfanyia vipimo na kumkagua. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teres ya Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Kakako amesema? Kakako yupi?
Elias.
Eliasi. Yuko wapi?
Uko Moshi.
Mkutana hapa au kule kule Moshi?
Kule Moshi.
Mimba itakuwa ni ya nani unavyojua?
Unavyohisi.
Ya kakangu.
Kakako kabisa. Kuzaliwa tumbo moja.
Eh.
Naomba hebu mpigie simu. Naomba.
Niko kwenye gari na nikaa msibani.
Haya, sasa nilikuwa nakuuliza. Amesema ana ujauzito, unatambua hilo? Amekata.
Naitwa Lilian Muno. Nimehojiana na binti yetu pale ndani, amefunguka kwa sehemu kubwa. Anasema na kukiri kuwa ni kweli alibakwa na kaka yake kule nyumbani na mama yake mzazi anafahamu jambo hili. Na baada ya tukio hilo kufanyika alipata kuchanika na mama yake alimpeleka hospitalini. Alipopelekwa akashonwa, na aliposhonwa, aliporudi shuleni, mwalimu wake alimwambia asiendelee na shule. Na hapo ndipo palipotokea chanzo cha yeye kumfanya kuja Arusha ili kuepushwa kwenye ile mazingira ili asiende shule. Nikamuuliza, unathibitisha kuwa ni kweli kuwa umefanyiwa ushonaji huko? Akaniambia ndio. Na ndipo nilipomwambia tuonyeshe, nikamuita mama mtu mzima, tukamwangalia, tukakuta ni kweli ameshonwa, lakini licha ya kushonwa ni kama vile ameharibika huko chini. Anahitaji msaada mkubwa wa familia ili kuona namna gani anaweza akasafishwa pengine huko chini. Lakini pia tukaingia kwenye jukumu la pili la kucheki ujauzito. Tumemkuta binti ana ujauzito na mimba ni kubwa kabisa. Tayari tumepima pale ndani, tumejiridhisha ana mimba kubwa. Na nilipomuuliza dada yako anafahamu, akasema ndio, dada anafahamu kuwa nina mimba na ameshamwambia mama nina mimba. Nikaendelea kumuuliza na kumwambia, wewe mpaka sasa unakiri mimba ni ya nani? Ameendelea kukiri mimba ni ya kaka yake mzazi wa kuzaliwa, na kaka yake yuko kule kijijini mpaka dakika hii. Ndio maelezo ya binti ambayo anayatoa mpaka sasa. Kaka yake yuko kijijini na ndiye mwenye mimba hiyo. Kwa kweli hasa uzembe wa kwanza tunaupeleka kwa mama mzazi ambaye amebeba mimba miezi 9. Kama alifahamu tukio hilo na akathibitisha kupeleka mtoto hospitalini kwenda kushonwa na akanyamaza mpaka sasa, kwanza lazima serikali ichukue hatua kwa mama yake mzazi. Na baada ya kuchukua hatua kwa mama yake mzazi, lazima turudi upande wa pili, lazima hatua zichukuliwe kwa mwalimu wake pia kwa kumkatisha masomo alipojua amepata shida na hakutaka kwenda kumsaidia. Kwa hiyo lazima hatua zichukuliwe, lakini pia lazima hatua nyingine zichukuliwe kwa dada yake aliyoko hapa ambaye alifahamu jambo hili na akanyamaza kimya kuwa binti ameingiliwa na ni mjamzito, ameendelea kunyamaza kimya. Lakini majirani nao ni kama vile wamekuwa na hofu, wamelifahamu jambo hili na wameendelea kunyamaza mpaka sasa wakusema. Pia ninaweza nikasema kuna haja pia ya kutoa elimu, watu wasiogope kuzungumza, maana mtoto wa mwenzako akiharibika na wakwako kesho yuko barabarani. Ni wasi wanaume wamrudie Mungu, waache tabia kama hii. Lakini serikali pia iandae makongamano kwa ajili ya kuwaelimisha wanaume wote, lakini sio serikali tu, hata vyombo vya dini waandae pia makongamano kwa ajili ya kuwaelimisha wanaume na wanawake kwa habari ya matukio kama haya ya kikatili ambayo yanaendelea katika mkoa wetu wa Arusha.
Mheshimiwa, walimchukua Ndio, walimchukua wakaenda naye. Sasa sikupata taarifa yoyote kutoka kwao. Walichukua wakaenda nayo kidogo kituoni kule, lakini hawakunipa mrejesho wowote tangu tulivyotoka pale.
Aliyemchukua ni ndugu zake ama dada yake?
Ndugu zake.
Wakampeleka kituo cha afya ama kituo cha polisi?
Kituo cha polisi kwanza kupata rabi ndio waende hospitali.
Na alivyokiri kwamba ujauzito ni wa kaka yake ni kweli?
Ndio maana kwamba sikupata rejesho lolote kutoka kwao kwamba hilo lilikuwa la kweli au lilikuwa la uongo.
Lakini binti unamwona mtaani?
Simuonage tena.
Labda amehamishwa.
Okay, naona cha msingi ni kwamba labda kwa sababu niko hapa, hebu ngoja akafanya uchunguzi alafu nitakujibu.